Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Jana kwenye maadhimisho ya siku ya ushindi kwa taifa la Russia, Rais Putin alisema vikosi vya Russia nchini Ukraine vinapigania mustakabali wa nchi yao ya asili. Kwenye hotuba yake ya kila mwaka kuonyesha ushindi dhidi ya Ujerumani ya Nazi katika vita vya pili vya dunia huko Berlin mwaka 1945. Licha ya uvumi kwamba angetoa tangazo kubwa la vita rasmi huko Ukraine. Hata hivyo hakufanya hivyo. Bali alijikita zaidi kwenye kutetea malengo ya operesheni yake inayoendelea huko Ukraine. Alizungumza kiufasaha na kwa kujiamini kwamba mgogoro kati yao na Ukraine umefanana kabisa na ushindi waliopata mwaka 1945. Huku akizitupia lawama nchi za magharibi na NATO kwa kukataa matakwa yao ya usalama waliokuwa wanawapa. Huku akiwa amezungukwa na viongozi wa juu wa kijeshi, Putin aliwazungumzia wa Ukraine kama mafashisti, akirudia madai yake kwamba serikali ya kidemokrasia huko Kiev inaendeshwa na wanazi mamboleo. Kuitetea nchi hiyo ilikuwa jambo takatifu na ni la muhimu wakati wote, alisema. Akimaanisha eneo la mashariki ambalo sasa ndio lengo kuu la shambulio la Russia. Leo tunapigania watu wetu huko Donbas, kwa usalama wetu na nchi yetu. Pia aliishutumu vikali NATO na Ukraine. Walikuwa wakitayarisha operation ya kuiadhibu Donbas ili iwe sababu ya kuingia kwenye ardhi yetu ya kihistoria. Huko Kiev walikuwa wakisema wanaweza kupata silaha za nyuklia na NATO ilianza kuchunguza maeneo ya karibu nasi. Na hilo likawa tishio la wazi kwetu na kwa mipaka yetu, alisema Putin. Hivi karibuni kumekuwa na uvumi kwamba Rais Putin anaweza kuwa anapanga mabadiliko ya kimkakati wa jeshi lake ama tangazo kamili la vita, badala ya kile kinachojulikana kama operation maalum ya kijeshi au uhamasishaji wa watu wa Russia ili kuongeza vikosi vya jeshi. Badala yake alisema alikuwa akitia saini amri kwa raia walioathirika na mgogoro huo huko nchini Ukraine ili waweze kupokea fidia na misaada maalum. Baadaye ndani ya kama dakika moja alikuwa kimya sana. Na ni kama alikuwa akifikiria kitu kwa makini na kisha akaendelea kusema, utukufu kwa vikosi vyetu vya jeshi, kwa Russia, kwa ushindi, hora. Ambapo vikosi vilivyokusanyika vilijibu kwa sauti kubwa, furaha kubwa. Vyombo vya habari viliripoti kwamba gwaride lilikuwa la kawaida zaidi kuliko maadhimisho ya miaka mingine. Mashirika ya habari ya Russia yalisema wanajeshi 11,000 na magari 131 ya kivita yalishiriki katika hafla hiyo, ikiwa ni pamoja na vifaru vya Russia vya Mata ambavyo havikuanza kuandaliwa au kutumika kwenye mgogoro huo. Sio kila kitu kilikwenda vizuri. Ndege ya jeshi la anga ililazimika kuahirishwa muda mfupi kabla gwaride kwa sababu ya hali ya hewa, kwa mujibu wa Kremlin. Kabla ya siku ya ushindi, ndege za kivita zilikuwa zimefanya mazoezi eneo la Red Square katika muundo wa Z. Motif iliyotumiwa na taifa la Russia wakati wa vita vyake nchini Ukraine. Gwaride ndogo zilishiriki katika miji kote Russia. Katika hotuba yake Putin hakuitaja kabisa Mariupol kusini mwa mji wa bandari wa Ukraine, ambapo baadhi ya wanajeshi wa Ukraine wanaendelea kuishikilia katika msururu wa mahandaki yaliyo chini ya viwanda vya vyuma vya Azovstal. Lakini Russia iliweza kudai kuwa imepata mafanikio machache siku ya Jumatano huko Kherson, jiji moja la Ukraine ambapo inaweza kudai kuwa imelikalia kikamilifu. Shirika la habari la serikali RIA Novosti lilionyesha kanda ya maandamano ya siku ya ushindi kwa kumbuka waliofariki katika vita. Iliongozwa na Volodymyr Saldo, afisa wa eneo anayeunga mkono Russia ambaye ametajwa kuwa gavana wa Kherson na sasa anachunguzwa kwa uhaini na Ukraine. Kile ambacho wakati huo Umoja wa Soviet ulipoteza maisha ya watu milioni 27 wakati wa vita vya pili vya dunia, huku Ukraine ikithibitisha milioni 8 kati yao. Katika ujumbe tofauti unaoashiria tarehe 9 Mei, Rais Volodymyr Zelensky alisema Wanazi walikuwa wamefukuzwa mwaka 1945 na Ukraine haitaruhusu mtu yeyote kuchukua ushindi huu. Hivi karibuni alisema Ukraine itakuwa na siku mbili za ushindi kusherekea. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Ewe mkazi wa Arusha na vitongoji vyake, umesumbuliwa muda mrefu na mapenzi, ndoa, biashara, kazi pamoja na magonjwa sugu? Sasa basi, njoo upate suluhisho na Maajabu 18 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu katika ukumbi wa Point Zone Resort uliopo Mianzini. Muda ni kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Watu 10 wa kwanza watamuona daktari bure, na kama haitoshi, watoto 10 wenye tatizo la sikosel pamoja na pepo punda watamuona daktari na kutibiwa bure kabisa. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754277373 na 0712335000 au tembelea katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram @Maajabu18. Karibu Maajabu 18, suluhisho la tatizo lako.